Hey milionea, mambo vipi? Ni Millionaire Mentor Mr. Joseph Billionaire Ndobandola hapa. Karibu nikupe basics za biashara ili uweze kuelewa biashara inakwendaje, uweze kuwa na malengo yako mazuri na biashara hii hapa iweze kusaidia kuweza kufika mbali. Mimi maono yangu ni kukusaidia wewe kuingiza milioni 10 na kuendelea ndani ya miaka 5. Vision ya kukufanya uingize milioni 10, yani kipato endelevu. Sasa hiyo lazima uipate ukiwa na knowledge au elimu nzuri kuhusu biashara ambayo unaifanya au ukiwa na unaelewa baadhi ya vitu. Sikia nikwambie, video hii hapa ni mahususi kwako kwa sababu itakusaidia kuweza kujua vitu ambavyo sio lazima upline wako akwambie. Unajua kuna vitu ambavyo kiongozi wako sio lazima akwambie. Unajifunza hapa, unaelewa moja kwa moja. Cha msingi tu wewe kuwa makini, na kama ukiingiza mtu kwenye biashara hii hapa, hii ni video ya pili, mtumie video hii hapa ili aweze kuelewa. Sasa hizi ni rank za BF Suma, rank za BF Suma. Rank maana yake vyeo au ngazi za BF Suma. Kuna ngazi ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba ambayo ndiyo leader. Hii ngazi ya saba. Sasa nishakwambia kwenye video iliyopita nini maana ya CGV, nini maana ya PPV, nini maana ya GPV. Nishakwambia kwenye video ile iliyopita ile. Sasa nakuja hapa kuelezea zaidi umuhimu wake ni nini. Sasa nilishakwambia kwamba CGV ina kazi yake, PPV zina kazi yake, na sasa hapa tunaenda kuangalia kwenye renki ya pili hii hapa. Renki ya pili, ili utambulike kama uko renki ya pili au ngazi ya pili, lazima uwe na CGV 20 hadi CGV 299.9. Maanake hata wewe ambao umeanza biashara leo uko ngazi ya pili, uko star 2. Umenielewa eh? Na ili kampuni ya BF Suma iweze kukupatia we commission ikulipe, inabidi uwe na PPV 20. Yani hiyo ni minimum requirement. Yani ili uwe active, kampuni itambue kwamba uko active, lazima uwe na PPV ngapi? 20. Umenielewa? Nimekwambia kazi ya PPV ni nini hapo. Asa mtu ambaye hana PPV 20, amefanya PPV 18, 19, asitegemee kupata malipo. BF Suma imeweka minimum requirement. Nasikia nikwambie hii ni minimum kwamba hata yule mtu ambaye ni mzembe sana, yuko busy sana, anaweza kufanya, lakini sisi kama The Game Changers team tunakushauri kwamba uwe queen of sales au king of sales, mtu ambaye una maono, huwezi kwenda kwenye vitu ambavyo ni minimum, vitu vidogo vidogo, lazima ufanye PPV kuanzia 500 na kuendelea. Nasikia nikwambie kwenye timu yangu mimi kuna watu wafanya PPV 5,000, 6,000 peke yao, 2,000, 3,000, 1,000, 500 na kuendelea. Kwa hiyo inawezekana. Kwa BF Suma kuweka PPV 20 maana yake ni kwamba hapa umeuza bidhaa tuseme Femicare mbili, maana Femicare na PV 6. Kwa ukiuza Femicare mbili maanake Femicare tatu maanake ni 18 jumlisha sabuni mbili 20. Sasa wewe kweli hapo ulipo unafanya biashara hii hapa, ushinde kuwauzia wadada watatu Femicare, wadada ambao wanasumbuliwa na uchafu sehemu za siri, miwasho na harufu, au ushinde kuwauzia refined yunzi moja, maana yunzi moja ina PV 24. Umeelewa? Lakini nimekwambia hii ni minimum requirement. Kwa hiyo CGV 220 hadi 299 maana yake ni mtu kwa star 3, star 2, na malipo yake ni kuanzia asilimia ngapi? 5, 5%. Umeelewa eh? Nakwambia hivi ili ujue kuweka malengo yako vizuri, maana hizi rank zinakusaidia kwenda mbele zaidi, ili BF Suma ikulipe zaidi. Maana ni kwamba unavyoenda kwenye renki za juu zaidi, maanake BF Suma inakulipa zaidi hela nyingi, kwa sababu inatambua ufanyaji, yaani kwamba wewe unafanya kazi vizuri zaidi. Star 3 maana yake ni kwamba unavyotoka star 2 bidi uingie star 3. Star 3 maana yake ni kwamba una CGV 300 hadi 999.9. CGV kuanzia 300 hadi 999 point ngapi? 9. Hapa BF Suma itakulipa kuanzia asilimia 9, lakini pia minimum requirement yake ili iwe active PPV ngapi? 20, kama vile star 2. Hapo uko star 3. Jamani, kuingia rank ya star 3 ni muhimu sana, tena ndani ya mwezi wako wa kwanza wa biashara, kwa sababu star 3 hapa ndio unaanza kula commission za watu wa chini yako. Star 2 hapo unakuwa bado uko peke yako. Unapofika star 3 unaanza kula bonus au commission ya watu ambao wako chini yako. Umeelewa vizuri eh? Ehe. Sasa hapa star 4 maana yake ni kwamba ni CGV 1000 hadi CGV 4999, na hapa BF Suma inakupa asilimia 13 ya malipo na PPV requirement za uwe active ni ngapi? 30. Jamani, hizi ni habari za msingi sana, kwa sababu kuna watu ambao huwa wanakuja kusema, "Kiongozi, mbona sijapata bonus?" Kumbe kauza sabuni mbili, hajafikia ile requirement ambayo inabidi mfanye aweze kupata commission au bonus ya BF Suma. Star 5 rank nzuri sana hapa ni CGV kuanzia laki 5,000 hadi 7,999.9, na hapa BF Suma itakupa asilimia 17 na PPV zake ili uweze kuwa active ni PPV kuanzia 40. Star 6 lazima uwe na CGV 8,000 hadi 11,996.9, na hapa unalipwa kwa asilimia 22. Lazima una PPV requirement kuanzia asilimia ngapi? 50. Jamani, niliwaambia kazi ya nini CGV. Kazi ya CGV hapa jamani, unavyoona zinazidi kuongezeka, hizi hazifutiki, ni kila mwezi zinajiongeza na kujiongeza na kujiongeza na kujiongeza na kujiongeza. Zinavyojiongeza zinakupandisha wewe rank, zinakupandisha wewe kwenye vyeo vyako. Maanake ni hasa na CGV nzuri ni zile ambazo haufanyi mwenyewe, unakuwa na timu yako nayo pia inafanya. Ndio maana unapoanza biashara lazima uanze kuenroll watu au uweze kuanza kuwashirikisha watu biashara na wenyewe wajiunge waweze kufanya na wote mkue kwa pamoja. Na sikia nikwambie, CGV hapa ina kazi zaidi ya renki, ina kazi ya kukusaidia kuweza kushinda safari au gari. Unielewa eh? Sasa hizo ni kazi za ziada za CGV. Lazima uwe makini kuweza kujua hayo mambo yote, sababu hii ni biashara yako, lazima uwe smart, usiwe mbumbumbu, usiwe mburula. Umenielewa eh? Star 7 yani leader, jamani, hapa ni pa kufika haraka sana. Leader lazima uwe na CGV 12,000 plus. PPV zake minimum requirement PPV 50. Umenielewa eh? Jamani, huyo nani ni leader. Jamani, inabidi ufike leader haraka, sababu hapo analipo kwa asilimia ngapi? 28. 28. Kwa watu ambao ni malida wana enjoy sana, sababu kamisheni yao inakuwa ni kubwa sana. Na kwenye star 4 hapa kuna kitu kinaitwa special case bonus. Nitakufafanulia baadaye nini maana ya special case bonus kwenye star 4, sababu hapa kwenye special case bonus kampuni inatoa bonus ya ziada dola 50 sawasawa na 140,000 kwa mtu ambaye amepata special case bonus akiwa star 4. Kuna vigezo vyake nitakwambia mbele ninavyoendelea kwenye hii video. Kama unanielewa, hem tikisa kichwa kidogo hapo. Nimekwambia jamani, PPV, CGV, umenielewa eh? Na hizi ni rank. Asa niende huku mbele zaidi kwanza, huku mbele kidogo kabla sijarudi nyuma, ni kuoneshe kazi moja hivi nzuri sana. Sasa hii hapa inapima maendeleo na afya ya biashara yako. Ni kumbuka GPV, GPV nilikufundisha kwenye video iliyopita, lazima ujue GPV maana yake ni nini. GPV ni group performance volume, yani za mwezi wewe na timu yako, PPV zako za mwezi wewe na timu yako, ujumlishe zako na za timu yako. Sitaki nirudie sana. Sasa ili biashara yako iwe na maendeleo mazuri au iwe na afya, lazima uipime katika haya. Ukiwa star 2 lazima uwe na GPV 250 hadi 290 kwa mwezi au kila mwezi. Ukiwa star 3 lazima uwe na GPV 500 hadi 750. Ukiwa star 4 lazima uwe na 1500 hadi 2000. Sasa hapa star 4 nitakwambia nini maana ya special bonus, kwa sababu kwenye special bonus moja kati ya requirement au vigezo ni GPV 1500. Umeelewa eh? Ukiwa star 5 GPV 2300 hadi 3000. Ukiwa star 6 GPV 3600 hadi 4200. Ukiwa star 7 au leader uwe na GPV kuanzia 4500 hadi 6000. Jamani, hizi GPV sio lazima uzifanye peke yako, kuna timu, ni wewe na timu yako. Kwa hapa ni wewe kama kiongozi, ukiangalia system yako inakuwa iko hivi. Ukifanya hivi biashara yako inakuwa ina afya, inaonekana ni biashara ambayo ni imara, biashara nzuri ambayo itakupatia safari, itakupatia gari, itakupatia na nyumba na itakutimiza ndoto yako na utaingiza hela nyingi ikienda biashara namna hii. Kwa biashara yako unaipima hapa afya yake, na GPV sio zako mwenyewe binafsi na za timu yako, unielewa eh? Turudi kule nyuma ili niendelee kukufundisha vitu vingine zaidi. Wewe kaa mkao wa kula hapo ili upate elimu ya hii biashara.
Hakikisha video hii unasikiliza vizuri, unachukua notebook yako unaandika vizuri ili uweze kuelewa. Okay, let's go. Umeshafika renki ya leader. Umeshafika renki ya leader, renki ya leader. Manake wewe una CGV 12,000 plus. Hapo unafuatia nini? Lazima uwe qualified leader. Qualified leader manake ni mtu ambaye kampuni namtambua kwamba ni mtu wa maana, amepambana, lakini pia ni mjengaji mzuri wa timu, lakini pia ni mtu mwenye imani. Kwa hiyo kampuni inamweka karibu zaidi, inamtia moyo, anakuwa anajua nini kinaendelea kwenye kampuni, anaitwa kwenye vikao, anashirikishwa kwenye baadhi ya maamuzi. Huyo ni qualified leader. Hata viongozi wako wewe watakuona kwamba wewe ni mtu ambaye ni wa tofauti, ambaye umeamua kweli kubadilisha maisha yako ukiwa qualified leader. Yani qualified leader, leader ambaye ana qualify, kwa sababu hii ni sehemu muhimu sana kwako. Na kiongozi ambaye ana qualify ni kiongozi gani? Ni yule kiongozi ambaye yuko active kwanza, ana PPV kuanzia 50, lakini mguu wake mmoja una GPV 2500, mguu wake mwingine una GPV 1250, mguu wake mwingine una GPV 1250. Najua hapo nimeongea mguu umechanganyikiwa. Sikia nikwambie, kwenye hatua za mbele kwenye video hii hii hapa nitakueleza maana ya kutengeneza miguu kwenye biashara yako. Umenielewa eh? Kwa ujumla hapa kuchukua hii jumlisha hii jumlisha hii hapa zitakuwa ngapi? 5,000. Kwa qualified leader ni mtu ambaye ana GPV 5,000 plus. Huyo tunamuita qualified leader. Jamani, wewe lazima pia uwe qualified leader. Na ni muhimu sana, lazima uwe qualified. Kuweka malengo ya kuwa qualified leader. Ukishakuwa leader lazima uwe qualified. Na hivi ni vizuri pia ukiingia renki ya leader umesha qualify tayari. Kumbuka miguu yako inabidi iwe hivi 1250, 1250, 2500. Nikukumbushe kitu cha ziada kwamba kuna website inaitwa thegamechangersteam.com. Thegamechangersteam.com. Hii ni website ambayo ukiingia pia kuna elimu. Nitakutoa video ambayo itaelezea kuhusu hii website inafanyaje kazi na inakusaidiaje kuweza kukuza biashara yako, kwa sababu hii ni biashara ya kupata elimu, elimu, elimu. Elimu sio tu degree ulionayo wewe au certificates ulizonazo wewe. Kwa jamani, huyu ni qualified leader. Una umuhimu sana kuwa qualified leader. Ndio maana kule kwenye zile vigezo nikwambia leader inabidi awe na GPV kuanzia 4500 hadi 6,000. Hapa biashara yake ina afya. Kwa ukishakuwa leader, hakikisha kwamba una GPV ngapi? 4500 ngapi? 6,000. Na hakikisha una qualify katika uwiano wa miguu 2500, 1250, 1250. Huo ni uwiano sahihi wa qualified leader katika biashara yake. Kaa na mimi nikuelimishe zaidi. Rank inayofuata nini? Senior leader. Senior leader. Senior leader ni mtu gani jamani? Ni mtu ambaye yeye tayari yuko active. Active senior leader na PPV kuanzia 100. Ndio active senior leader. Vigezo vimebadilika kidogo. Senior leader ni mtu gani? Ni mtu ambaye amemtengeneza kiongozi mmoja aliye qualify, ana qualified leader ambaye anapiga GPV ngapi? 5,000 plus. Lakini ana miguu yake mingine ambayo inafanya GPV kuanzia elfu mbili mia ngapi? 500. Yaani kujumlisha huu hapa, huu hapa na yeye mwenyewe GPV ngapi? 2500. Umeelewa eh? Kwa hizi 2500 tunaziita PGV. Kwa nini? Zimetokana na miguu ambayo haiqualify. Huu umequalify mguu, mingine haija qualify, kwa tunaita PGV ngapi? 2500. Nimekuingizia terminology mpya, inabidi uweze kuielewa. Ni kwa senior leader ana PGV. PGV ni point za miguu ambayo qualify. Kumbuka mguu ambao una qualify ni wenye qualified leader GPV ngapi? 5,000. Umenielewa eh? Sasa huyu anaitwa senior leader, na huyu atalipwa kwa 5% zile leadership development bonuses, bonus zile za kiuongozi 5%. Umenielewa eh? Huyo ni senior leader. Diamond leader ni mtu ambaye ana miguu miwili, Ambayo imequalify, yani kila mguu una qualified leader kuanzia 5,000 na kuendelea. Umenielewa eh? Lakini pia naye lazima awe active PPV ngapi? 100 plus. Huyu atalipwa kwa asilimia 10% zile nini? Zile leadership development bonuses LDB. Ukiingia TBF Suma ukaingia kwenye bonus pale utaangalia wewe mwenyewe. Huyu ni Diamond Leader. Jamani, kuhusu miguu hii usiwe na wasiwasi, nitakufundisha uelewe kuhusu hii miguu, usiwe na wasiwasi, nitakufundisha uelewe kuhusu miguu. Haya, Senior Diamond Leader ana PPV 100, yuko active, lakini ana miguu mitatu, moja, mbili, tatu. Hii miguu yote ina qualified leaders and above. Jamani, Senior Diamond Leader ndiyo renki namba moja ambayo inaheshimiwa kwa kuanzia. Ukiachia Crown Leader na Senior Crown Leader, hiyo ndio renki mama ambayo inabidi mtu uweze kufika hapo. Mapambano yako yote jamani, ni wewe uweze kuwa Senior Diamond Leader. Hapa ndio kuna lifestyle number one lifestyle BF Suma na Afrika kwa ujumla. Umenielewa eh? Kwa lazima ufike hapa kwenye Senior Diamond Leader. Hii ni renki ya muhimu sana. Lazima uweke malengo ya kuwa Senior Diamond Leader. Jiambie hapo, mimi nakwenda kuwa Senior Diamond Leader. Jiambie mimi ni Senior Diamond Leader. Jiambie. Umenielewa eh? Kwa hiyo huyu ana miguu mingapi? Mitatu. Imequalify yote. Crown Leader, huyu ni mtu ambaye ana miguu minne, moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo yote imekuwa qualified leader, qualified leader, qualified leader, qualified leader. Kwa ana qualified leaders ngapi? Wanne. Huyu ana watatu. Diamond leader ngapi? Wawili. Senior leader ana moja. Umenielewa eh? Twende vizuri. Senior Crown Leader huyu ana miguu mitano ambayo imequalify five, maanake ana qualified leaders wangapi? Watano. Lakini pia huyu ana PPV 300. Utofauti wake huyu kwa kwenye qualification zake na wale wengine ni wale ni mia mia kuanzia senior leader, diamond leader, senior diamond leader na crown leader ni PPV mia mia za qualify, lakini senior crown leader PPV ngapi? 300, sababu anaingiza hela nyingi, milioni 25, 30 na kuendelea. Makes yani milioni 20 na kuendelea, makes a lot of money. Kwa hiyo huyu sio shida zake PPV 300 qualification. Tena hizi ni za matumizi ya bidhaa na familia yake. Umeelewa eh? Jamani, ndio maana lazima wewe uwe qualified leader, senior leader, diamond leader, senior diamond leader, crown leader na senior crown leader. Hizi ni renki za muhimu sana. Senior diamond leader ni renki ya kupita kwenda crown leader na senior crown leader. Umenielewa eh? Na nikutonye siri kwamba iko hivi, hela nyingi ziko wapi BF Suma? Pale ambapo unatengeneza viongozi wengine. Kwa mfano hapa usiishie kuwa na qualified leader, huyu awe senior leader, huyu awe senior diamond leader. Maana ni kwamba chini yake awe na masenior leader, chini yake na masenior leader wengi. Kwa hiyo unaposhuka chini zaidi kujenga watu wako, ndivyo ambavyo BF Suma nakulipa hela nyingi zaidi. Hela ya BF Suma iko chini, down deep, hadi mtu ambaye anaingia biashara leo wa chini kule anakulipa wewe. Hiyo ndiyo the king of marketing plan, the king. Yani huyu BF Suma marketing plan yake ni mfalme wa marketing plan zote Afrika na dunia nzima. Jamani, umenielewa hapo kwamba unavyoingia kwenye hii biashara lazima uwe na malengo. Uko star 2 uende star 3, uko star 3 uende star 4, uko star 4 uende star 5. Ukiwa star 4 upate special bonus, uende kutoka star 5 uende star 6. Lazima uweke malengo kwa sababu kila kitu kinahesabika. CGV zinahesabika, GPV zinahesabika, PPV zinahesabika, ndio zinakufikisha hapo. Na ndio maana sisi tunakomaa na leadership trainings, trainings za uongozi, ujitambue uweze kuwa kiongozi mkubwa. Kwa nini? Inabidi uwe qualified leader na utengeneze ma qualified leaders wengine ili uwe rank za juu zaidi, sababu kiongozi ananyanyuka akiwanyanyua watu wengine. Umenielewa eh? Asitende kitu inaitwa power of three. Power of three ni nini jamani? Jamani, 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 power of three ni moja kati ya concept muhimu sana, inaitwa nguvu ya tatu, power of three. Maanake ni kwamba unapoingia kwenye hii biashara ya BF Suma lazima uwe na miguu mitatu kwa kuanzia, mguu wa kwanza, mguu wa pili, mguu wa tatu. Huyu ni wewe, huyu wewe nani hapa? Wewe Faustin. Eh? Faustin huyu ni wewe. Power of three maanake ni kwamba uwe na miguu mingapi? Mitatu, lakini uweze kufanya PPV ngapi? 300 at least kila mwezi.
Ndio maana kwenye biashara inabidi angalau kila mwezi uingize watu wangapi? Watatu. Every single month. Power of three. Na miguu inakujaje sasa? Hiyo miguu iko hivi, miguu iko hivi. Unaona huyu wewe umemuunganisha hapa nani? Jennifer. Huyu Jenny, lakini huyu hapa nani? Jasmine. Huyu hapa ni nani? Huyu ni nani huyu? Salum. Salum. Umenielewa eh? Kwa hiyo ili miguu yako hiyo miguu, kuna kitu kinaitwa sponsor na upline. Sponsor na upline. Hasa kwenye kumsajili mtu, ukiwa wewe mwenyewe Faustin ni sponsor na wewe mwenyewe ukawa upline, maana yake huo ni mguu wa kwanza. Ukiwa sponsor tena na ukawa upline, wewe huyo huyo ni mguu wa ngapi? Wa pili. Ukiwa sponsor ukawa na upline, mguu wa ngapi? Wa tatu. Kwa mguu wa kwanza ni Salum, Jasmine na Jenny, miguu mitatu. Unavyoanza biashara haujengi miguu mitano, unajenga miguu mitatu kwanza. Hii miguu mitatu inakusaidia nini? Inakusaidia kuwa senior diamond leader, number one lifestyle, ushinde safari na gari na uwe senior crown leader. Sababu huwezi kuwa senior crown leader mpaka uwe na senior diamond leader. Kwa unavyojenga biashara mwanzoni, unaanza kuistructure biashara yako katika miguu mingapi? Mitatu. Na miguu hii hapa iende na uwiano sahihi, usiende mmoja umeyumba mwingine huko hivi. Hiyo itakusaidia baadaye. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo unavyofanya hivi, maana yake ni kwamba una miguu mitatu. Hasa iko hivi, ukiwa sponsor na upline kwa mtu mwingine, labda amekuja na ni Juma, ukawa sponsor na upline kwa Juma, maana yake ni kwamba umetengeneza mguu wa nne. Maana yake ni kwamba umetengeneza mguu wa nne. Haitakiwi unapoanza biashara. Unapoanza biashara, anza miguu mingapi? Mitatu. Umenielewa eh? Kwa akija nani? Akija Mwantumu, unaangalia ni mweke wapi Mwantumu. Unasema Mwantumu, na unaangalia mguu ambao hauendi sana, ambao hauko active sana. Unasema labda ni mguu wa Jennifer. Unasema Mwantumu nije mweke kwa nani? Kwa Jennifer. Kwa nini? Sitakiwi nitengeneze huu mguu mwingine kwanza. Umenielewa eh? Kwa hiyo unakuja hapa ukiulizwa ofisini sponsor ni nani? Unasema sponsor ni mimi Faustin. Unaweka namba yako ya wanachama pale. Upline ni nani? Upline anakuwa nani? Jenny. Maana umejenga deep. Umejenga deep. Umenielewa eh? Ukipata mtu mwingine labda nani? Labda umempata labda nani? Umempata Mariam. Mariam pia unaangalia, Mariam ninaenda kumweka kwa nani? Labda kwa Jasmine wakati huu. Jasmine hapa, unaweza sponsor nani? Sponsor anakuwa ni wewe mwenyewe nani? Faustin. Sponsor. Upline nani? Jasmine, ili ujenge deep. Sisi tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ukikosea ukamleta Jenny hapa ukawa sponsor na upline sawa, lakini Jasmine ukaja ukamu upline huku, Salumu ukaja ukamu upline, maana yake umejenga mguu mmoja. Ukiweka sponsor upline, sponsor upline, sponsor upline, miguu mingapi? Mitatu. Baadaye una upline watu chini. Kwa ukienda kwenye system ya BF Suma ofisini utaambiwa, utaulizwa sponsor ni nani na upline ni nani. Bila shaka hapo umenielewa vizuri eh? Tumeelewana vizuri hapo eh? Lazima uelewe hii concept vizuri hapa, na ndio mfumo jinsi ulivyo. Umenielewa eh? Ehe. Huo ndio mfumo. Kwa hiyo ni power of three. Kwa unakuwa na miguu yako unakuwa unaihudumia, unaongeza watu, unaongeza watu, unaongeza watu, na sponsor watu, na unaleta watu. Wenyewe wanaleta, unafanya nini? Unaleta. Yaani hawa ambao umewaingiza wanaleta. Na wanafanya nini? Unaleta watu. Kwa hiyo tumeelewana vizuri sana hapo kwenye power of three. Lakini njia nyingine iko hivi. Inawezekana wewe Faustin yuko hapa ukawa mzembe, Kiongozi wako akakuwekea mtu hapa, huo ni mguu, huo ni mguu, lazima uwe makini. Kwa wewe ukija ukasema umepata tena watu watatu, ukasponsor na kuupline, ukasponsor na kuupline, ukasponsor na kuupline, maana yake miguu mingapi hiyo? Minne. Kwa hiyo ukishaona kiongozi wako amekuwekea mtu pale chini, labda ulikuwa hauko active, akasema ngoja nimweke hapa huyu mtu chini achangamshe mguu, ongeza miguu mingine mingapi? Miwili, kwa sababu tayari una nini? Una huu mguu. Jamani, iko hivi, BF Suma imetengeneza mfumo mzuri sana ambao unaitwa spillovers, kwamba tunaanza kuwasapoti watu wetu huku chini sasa. Kwa mimi na miguu mingapi? Moja, mbili, tatu. Nafasi huwa ziko tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Lakini unapoanza unaanza mingapi? Mitatu. Ukishakuwa senior diamond leader, una qualify vizuri, unaongoza mguu wa ngapi? Wa nne. Baada hapo unaongeza mguu wa ngapi? Wa tano, kwa senior crown leader. Tumeelewana vizuri hapo eh? Ehe. Kwa sasa hapo lazima uwe makini, lazima ujue kwamba kiongozi wangu ameniwekea mtu chini hapa, huyo ni ameni upline. Ukishamweka mtu akawa upline, maana yake ni kwamba huo ni mguu tayari. Kwa kiongozi wako kuwekea upline hapa chini, huo ni mguu. Au wewe ukimweka mtu ukampa sponsor, ukawa sponsor na upline, huo ni nini? Ni mguu. Na ukiingia kwenye system yako ya Touch BF Suma itakuonesha pale. Lakini pia kuna system ya kwenye kompyuta inaitwa help.bfsuma.com. Hiyo system pia ukiingia kwenye kompyuta yako itakuonesha miguu yako vizuri, na lazima ujifunze kutumia hiyo system. Rahisi, ni rahisi sana. Ukikaa na kiongozi wako atakuelekeza vizuri namna kuweza kutumia help.bfsuma.com. Ni akaunti kama ya kwenye Touch BF Suma, lakini hiyo yenyewe unaingilia kwenye kompyuta kuangalia details zaidi za biashara yako, miguu imekaaje, nani ni upline, unaingia kuangalia. Sababu bila kuingia kuangalia, wakati mwingine unaweza ukashangaa ukamweka mtu sehemu ambayo sio sahihi. Lazima ujue kwamba ninavyo mplace mtu wangu na mplace sehemu hii hapa kwa sababu hii hapa. Umenielewa vizuri eh? Kwa sababu hii hapa, na ile help.bfsuma.com inakusaidia, ni ripoti ambayo inakusaidia kuweza kuona miguu yako imekaaje, namba ya wanachama ya fulani ni hii hapa, hii ni upline, ni mtu sehemu sahihi. Maana ukisha sponsor na kwa upline watu watatu wa mwanzo kwa kuanzia, huwezi kuwa tena sponsor na upline, una upline unabakia kuwa nani? Sponsor. Ukiuliza wewe nani? Sponsor. Upline nani? Juma. Upline nani? Fulani. Upline unaangalia mtu wa chini yako mguu ambao ni mdhaifu, unamweka kama upline. Jamani, hapo tumeelewana kwenye sponsor na upline. Tumeelewana vizuri sana jamani. Tumeelewana vizuri sana. Haya, nikusaidie kitu hiki hapa uweze kujua ambacho nilikiongea kinaitwa special case bonus. Maanake ni kwamba hii ni bonus maalum ambayo dola 50 sasa 140,000 ya star 4. Star 4 akiwa na miguu hiyo hapo yake mitatu akafanya GPV 1500. GPV unajua maana yake nini, si ndio eh? Ndani ya mwezi wake wa biashara GPV ngapi? 1500. Yaani wewe ni Faustini sasa hapo GPV 1500, na akawa na star 3 wawili, miguu miwili tofauti. Umeona umuhimu wa miguu? Miguu miwili tofauti. Maana yake ni kwamba na hawa star 3 wawe active active, yani wawe wamefikia zile PV 20 na kuendelea. Umenielewa eh? Na GPV ngapi? 1500. Kampuni itakulipa shilingi ngapi? Dola 50. Hiyo ni faida nje ya bonus yako au commission yako, na hiyo unaingiza mpaka mara tatu kama ukiwa uko star 4. Maana ukishaingiza, ukishafanya mara tatu hapo, utaenda star 5. Sio, ina make sense? Sio, umenielewa vizuri hapo? Hiyo ni special case bonus. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Hii video hii hapa isikilize vizuri uweze kuelewa, uweze kujua miguu yako imekaaje, uweze kuingia Touch BF Suma uangalie. Kuna video maalum ambayo inaelezea jinsi ya kujisajili Touch BF Suma, utaingia mwenyewe, umenielewa? Sasa hapa nimeshakuelekeza vizuri kabisa hapo nguvu ya tatu, nishakuelekeza hapo vizuri rank za BF Suma. Panga malengo yako, mwezi huu unaenda rank gani, nifanye GPV ngapi, watu wangu wafanye nini na mimi nifanye nini, ili uweze kwenda mbele zaidi. Sikia nikwambie, kuna video nyingine ambayo inafuata ambayo itakuelimisha zaidi na zaidi na zaidi. Endelea kufuatilia. Hii ni video ya pili na kuja na video ya tatu. Hey, vision yangu au maono yangu ni kusaidia vijana 1,000 ndani ya miaka 5 kuingiza milioni 10 na kuendelea kama kipato endelevu. Kipato endelevu, tofautisha milioni 10 ambayo sio kipato endelevu na milioni 10 ambayo ni kipato endelevu. Ni Millionaire Mentor Mr. Joseph, Billionaire Ndobandola hapo.